Yes, bwana, mimi ni Baba Aviga na hapa ni Kijiweni, yaani kijiwe cha Baba Aviga. Leo bwana, nina mzozo wa habari ya kitaaluma, nataka kuwapa kamzozo kidogo madereva. Ninaomba dereva yeyote utushirikishe, ni tupe uzoefu kidogo wa dereva, ni namna gani uliweza kukumbana na dharura ukiwa barabarani. Dharura kwenye gari yako, unakuwa unaendesha na safari yako vizuri tu, ukapata dharura ya kiudereva unapoendesha, kuna dharura ikatokea, na ni namna gani uliikabili ile dharura. Tushirikishe hapo. Huo ndo mzozo wa leo kwa madereva. Mada ya leo kijiweni tunazungumzia kidogo nongwa za madereva. Ulipokuwa unaendesha ni dharura gani ulikutana nayo, na tushirikishe uliitatua vipi. Okay, basi lete tuendelee leo kwenye kijiwe cha madereva kwa namna hii. Leo ninataka nikushirikishe au nishare na wewe mambo mawili ambayo nataka kuzungumza na wewe, sifa kuu mbili za dereva kisheria. Sifa kuu mbili za dereva kisheria ni moja ni competent to drive, yani ni uwezo wa kuendesha, uwezo wa kuliwasha gari, kutoa gari kwenda mbele, kurudisha nyuma reverse, namna utakavyosimama na gari, lakini utakavyokata kona, utakavyokabiliana na dharura zozote unapokuwa unaendesha, dharura imetokea, ule uwezo wa kuendesha, ability to drive, ule kwamba huyu ni dereva, dereva anatakiwa uendeshe, namna una engage gear, unatoa hivyo. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya dereva. Bila hivyo sio dereva, na hakuna dereva asiyejua kuendesha gari. Lakini sifa namba mbili inaitwa knowledge of. Knowledge of kwamba ni maarifa ya, ni namna gani una maarifa ya kiudereva, na hayo maarifa ni namna unavyoweza kuzijua alama, kanuni, sheria za usalama barabarani, zile taratibu zote. Hapo nyuma tulikuwa tunajaribu kuzungumzia habari ya hekima ya dereva kabla ya kuzaliwa kwa kijiwe cha Baba Aviga. Kwenye zile hekima tulikuwa tunazungumza mambo mengi mle, nguzo tano za dereva bora, kuna mambo mengi ya udereva, yale ambayo unajifunza kwa nadharia, ufahamu na elimu ya udereva, yote tulikuwa tunaongea kule nyuma, hiyo inabebwa kwenye sifa ya pili ya dereva, maarifa unayokuwa nayo dereva. Kwa sifa ni mbili tu, competent to drive na knowledge of. Hata kwenye interviews unapoomba kazi, wale wataini wanacheza na maeneo hayo tu, utaenda kujaribiwa kama we ni dereva, hiyo ni competent to drive, lakini utaletwa kwenye alama, utaletwa kwenye maswali ya mahojiano, timu ufahamu wako unaelewa nini kuhusiana na alama za barabarani, ishara, michoro. Hiyo ni sifa ya pili ambayo tunasema ni knowledge of. Basi tutoke hapo turudi kwenye hiki. Hiki ndicho ambacho nataka nikugawie leo au nikilete leo hapa kijiweni. Nataka nikuletee kitu kimoja kwamba ni namna gani dereva unaweza ukadhibiti dharura unavyokuwa barabarani. Kuna dharura nyingi, lakini nakuletea dharura mbili tu. Moja, unapokuwa unaendesha gari mara ghafla tairi ikapasuka, unafanya nini? Mimi ninachojua, ukiwa unaendesha gari any speed, ghafla ukakuta tairi imebasti, iwe tairi ya mbele ya nyuma, ila kuna pancha tairi imebasti. Ya kwanza inatakiwa moja, usije ukajaribu kushika breki kwa ghafla, panic, tulia na usishike breki. Ikiwa unashika breki basi ni kwa kuibia sana, ukiliacha gari liende kule linakotaka kwenda pasipo kulifunga breki. Kufunga breki utasababisha kitu kingine kibaya sana. Kwa usishike breki, usikimbilie kwenye breki, isipokuwa breki utaiibia. Lakini cha pili, shikilia usukani wako vizuri, dhibiti usukani wako kwa mikono yako yote miwili, shika usukani vizuri. Ikiwa gari ni la manyo, basi unaweza akati umedhibiti usukani kwa mikono miwili, utaachia mkono mmoja mmoja ukiendelea kudhibiti usukani, lakini ukiendelea kushift gear kutoka gia ya juu kushuka chini. Kama ilikuwa namba 4, toka namba 4 mpaka 3, then kutoka 3 2 mpaka 1, huku unaendelea kwenda na kulidhibiti gari, lakini ukishika breki taratibu mpaka litakapoenda kusimama. Hiyo ni namba moja. Lakini dharura nyingine, unaweza ukawa ulikuwa unaendesha gari mara ghafla breki zikagoma. Unaendesha at any speed, high speed au speed yoyote, lakini naenda kutafuta breki, breki ukakuta haipo.
Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, kwanza piga honi, piga honi nyingi sana kwa alert madereva na watumiaji wengine wa barabara, watembea kwa miguu, kwamba kuna shida kwenye gari yako, wapigie sana honi. Kitu cha pili pia ni kufanya change down ya gia. Kama gari ni ya manual, fanya change down. Kama sio ya manual, ni automatic, basi itoe pale kwenye drive ilete kwenye mbili, au zingine zinakuwa zina gearbox kubwa ambayo inaweza kaanzia tatu. Wafanya shift ya gia kurudi chini, lakini wakati huo unafanya shift ya gia na umepiga honi. Cha tatu, nyanyua handbrake yako, shika handbrake yako taratibu, sio kwa kasi. Ivuta kwa nguvu utafanya skidding, yani gari itafanya kama unaona wale watu wanafanya mchezo wa kugeuka na gari kuroll, ile ni handbrake. Kwa utakaposhika handbrake kwa nguvu utafanya skid, kwa utaleta ajali. Kwa ishike kwa kuibia taratibu. Wakati tunafanya hizo hatua, gari itakuwa inaendelea kupunguza mwendo, hatimaye utasimama. Hebu tushirikishe na wewe, ni jambo gani huwa unalifanya ukipata dharura, au katika dharura hizi mbili unahisi unatakiwa ufanye nini? Share nasi kwenye comment. Na huu ndo mzozo wa leo hapa kijiweni, na hiki ni kijiwe cha Baba Aviga na mimi ni Baba Aviga. Asante, until siku nyingine tena na wakati mwingine tena hapa hapa kijiweni. Thank you.